Mahali tunatamani kuona matokeo ya waziwazi, watu kupona, watu kufunguliwa, watu kuinuka, watu kupata mitaji, watu kupona magonjwa, changamoto za watu kuondoka. Lazima tuheshimu uwepo wa mtumishi wa Mungu mahali. Asipokuwepo mtumishi wa Mungu, Mungu hajafanya chochote. Wewe kusema Mungu ana nguvu za kufanya, lakini fanyi peke yake, lazima apate wa kumtumia, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye mtaa, iwe ni kwenye taifa, iwe ni kwenye mkoa, popote mahali Mungu anaitwa afanye, lazima apate kwanza mtumishi wa kumtumia pale kuleta mabadiliko. Wakati wewe uliomba, Mungu tembea kwenye maisha yangu, Mungu ponya maisha yangu, Mungu inua maisha yangu, Mungu badilisha maisha yangu, Mungu alileta mimi kwa ajili yako. Mungu anapotaka kugeuza kizazi, mwelekee yeye. Anapotaka kugeuza taifa, mwelekee yeye. Anapotaka kugeuza familia fulani, atatafuta mpako wa mafuta wake. Anapopata mpako wa mafuta, ni rahisi Mungu kufanya ambacho amekikusudia kwenye ile familia. Hujawahi kuona popote pale ambako Mungu anataka afanye jambo jipya alafu asilete mtumishi. Lazima alete mtumishi ambaye ataweka ujumbe ndani yake ili watu wasikie, kisha mpokea ule mtumishi, apokea na ule ujumbe wake. Mungu ameshampokea, konaye hapa na Mungu atafanya miujiza. Huwezi kuona badiliko katikati ya maisha yako kama haujampokea mtumishi wa Mungu kwenye maisha yako. Watu hawawezi badilishiwa maisha ikiwa bado wamegoma kupokea mtumishi wa Mungu. Unamwonaje mtumishi wako mbele yako? Unamchukuliaje mtumishi wako mbele yako? Mtumishi anatumwa na Mungu kwako, ametumwa kwa ajili ya kusudi la Mungu katikati ya maisha yako. Mtumishi aliyetumwa akaja kwako, sasa hivi ukaniona nimetokea, sijatokea kwa bahati mbaya, sijajileta, ni Mungu amenileta mbele yako ili niwe majibu yako, niwe njia ya wewe kutoka. Kuna mtu ananiuliza, Yesu ndio njia? Yesu ndio njia, kweli na uzima, lakini asingetengeneza hiyo njia kama asingekuja kwa mwili. Na leo